Hadhara ya waandishi wa habari kuambia kwamba umeonewa, umenyanyasika, umefanya nini, umefanya nini. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie hicho kitu sio kizuri. Ukilalamika basi na wewe onyesha wema kwa wenzio, onyesha mafanikio kwa wenzio. Mimi sioni wale madogo kama wanasogea. Sijamuona hata mmoja. Hivi nani anasogea pale? Ni nani? Ni nani amesogea pale? Tuongee ukweli, nani kasogea? Sasa kama mtu hajasogea ni kosa. Tuongee ukweli. Tuachane na hivi vitu jamani. Wasanii wana shida, wana tabu, wana matatizo. Msanii anaendesha gari lakini gari sio la kwake, gari la kampuni. Huo sio unyanyasaji? Nyie mnasema H Baba anamchukia, mimi simchukii, ni mdogo wangu. Niliondoka kwa sababu sikupata cha kwangu, lakini sio kwa kumchukia, simchukii. Ila ukweli tuongee ukweli. Mimi huwa ni mkweli. Na nishagawaambia hata huku Diamond akikosea nasema. Sasa mdogo wetu anakosea sasa hivi. Kwa nini nisizungumze? Issue sio kumlipa H Baba, haipo tena. Issue kwa nini wasanii wako wana njaa? Kwa nini wewe ushibe afu wasanii wako wana njaa? Ukikutana na wasanii utaonea huruma maskini ya Mungu kama sio wasanii. Hivi tuongee tu ukweli jamani. Wewe mbona mmekuja na gari gani pale? Sijakodisha, ni gari yangu.
Hicho. Unakuja na gari gani?
Ni gari ya kawaida tu. Nimekuja na gari inaitwa boda boda. Lakini nimefika hapa vizuri kwa sababu gani? Naheshimu maisha yangu. Simdharau mtu. Sisi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Tuliishi na mwanajeshi kipindi ambacho hakuwa na fedha. Wote mnajua H Baba alijitoa kufa na kupona. Yaani badala yeye aanze kufa nilikuwa nianze kufa mimi, sio yeye. Ogopa kitu kinaitwa dharau. Simdharau mwanadamu baada ya kupata pesa, ndugu yangu. Ndio maana Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako.
Lakini Harmonize anadai kwamba bora marafiki ambao wanakuwa nao wakati wa dhiki kuliko wale ambao wanakuja wakati ashapata.
Sasa wote alionao wote wamekuja kipindi ambacho yeye ana fedha. Huyo mke wake alikuwepo? Mbona kamnunulia magari? Hivi nyewe mjiulizi, mnapigwa kila siku kama watoto wadogo? Alikuwepo? Magari yametokana na nani? Sisi wapiga kelele. Unatuona sisi wajinga ndio tumesababisha magari yamekuja, watu wamepewa magari, wajinga. Loika gombana chawa wake, kelele zimeanza kuwa nyingi. Ana mention na watu wengine. Mimi sio chawa mdogo wangu. Nataka nimwambie mimi sio chawa. First time unataka kwenda kukutana na Diamond, mimi ndio nilikupa nauli ya kwenda kukutana na Diamond. Mimi ndio nimetoa hela. Kwa hiyo mimi singekupa hela, wewe usingekutana na Diamond. Ungemuona hapa. Na baada ya hapo mimi niliishi katika mazingira ambayo hakuwahi kunipa fedha. Ndio maana nikaja kusema jamani, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kupitia wimbo niliofanya mimi na kazi yangu na jasho langu mwenyewe, huwezi kudhulumu jasho langu. Na madhara ya jasho kimwachia Mungu mtaona wenyewe pale, haimalizi wiki mbili watasambaratika wenyewe. Sina kwambia hilo ni jasho liheshimike, heshimu jasho. Kama ulisha kuona ndugu yako kadhulumiwa ndio utaelewa, baba yako kadhulumiwa ndio utaelewa. Ukiwa hujawahi kuona ndugu yako kadhulumiwa huwezi kuelewa chochote. Dhuluma ni mbaya. Dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama.
Heche, Kati ya Konde Gang na Harmonize na wale wafuasi wote wa Konde Gang, nani ambaye uko naye tofauti?
Yeah. Mimi sina tofauti na mtu.
Sawa.
Mimi ni hela zangu tu, mimi na watoto na familia.
Katika timu nzima ya Konde Gang una namba ya nani katika simu yako?
Namba sina namba hata mtu mmoja sasa hivi.
Msanii mmoja wapo wa Konde Gang.
Na hapana, mimi niko WCB chama wana.
Kwa nini wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea pamoja?
Nina namba za wasanii wote WCB. Simba, mimi sio mnafiki. Mimi sio lile jamaa lile linaenda mbele inarudi nyuma. Mimi siko hivyo. Juzi anaandika eti afu bana. Mimi naomba kitu kimoja jamani. Ndugu yangu wa kutoka Kigoma, uliandika ujumbe wako wa kumwambia mwanajeshi, umekosea sana. Lile neno la mwisho ulilotumia sio zuri. Kiukweli kukoseana kupo na kwenye point tuongee point. Nahisi kama cheki yangu inapata jasho. Hebu sasa nishike vizuri. Ah, nipe tu. Hakuna kitu kibaya kama alichokifanya juzi, sio kitu kizuri kabisa. Huwezi kumwambia mwenzio maneno kama yale. Huwezi kutamka habari za kwamba eti umetembea na mama na mtoto na wewe 1 2 3. Jamani, yale maneno sio kuzungumza. Ndio maana niliwahi kuambia mimi katika interview zangu zote, ukiona sehemu nishaye kumtukana msanii, niambie.
Sina hizo. Sinaga matusi mimi na siwezi kumtukana msanii. Heshimu neno, heshimu matusi, sio ya kutamka, sio kumwambia mtu. Amemkosea mdogo wangu, kwa hilo amemkosea mdogo wangu. Asingemwambia vile na asingetamka vile, hata kama umenyimwa hela. Mbona mimi sijalipwa na nimefanya kazi? Yeye ameimba. Ana wimbo gani huyo mtu jamaa? Ni balozi mwenzangu tuko naye tunachukua hela. Na ndio balozi analipwa mshahara mdogo kuliko mabalozi wote. Kwa sababu mimi pale nimesaini mwaka mmoja, kila mtu anajua mwaka huu mmoja nililipwa fedha zangu zote. Na bado napokea fedha zingine. Unaona ofisi kubwa, vitambaa vingi. Nakaa sehemu kule, ifanya hivi na hivi, shida tu. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Wakimaliza wiki mbili hawajafukuzana sijui, ila nataka niwaambie kitu kimoja, wasifukuzane nyumbani. Na anapotaka kuwaacha asiwaite nyumbani kwake. Tafadhali. Ni msanii anayesema yeye alidhulumiwa na yeye asiite wasanii nyumbani, aende BASATA kufuata taratibu za BASATA. Utaratibu wa kuachana na wasanii ni BASATA, sio kwenye Instagram wala sio maneno ya bla bla. Aende BASATA awaambie mimi nataka kuachana na hawa wasanii, awaache kwa amani na awalipe. Hawalipe fedha. Niliwaambia hamkujua, niliwaambia hivi, dhuluma sio kitu kizuri, mtajionea wenyewe. Mkaona H Baba kama anaongea tu sawa, basi mimi naongea na leo naongea tena. Si aliandika mwenyewe?
Ila Ambayo umepewa na Royal Shoes, sio?
Naam. Mimi sijawahi kushuhudia akimpa talaka. Nani alishashuhudia? Nyinyi wanahabari wote. Nani alishashuhudia akapewa talaka Sara? Sasa mimi Sara kumzungumzia vile ni sahihi, sababu mimi nishawahi kuoa. Na sasa hivi niko single. Najua balaa la ukiwa kwenye ndoa. Kwa kama wao wana matatizo yao wangekaa chini wakayamaliza. Tusije kusimama kama Watanzania kumkandamiza Sara kwa sababu ni mzungu. Hapana. Tusimame kwenye misingi bora ya mahusiano yao walivyokuwa, na ndoa ilifanyika, alifanya mwenyewe, wengine hakualika, alialika ndugu zake, lakini ndoa ilifanyika, anajua yeye na mtu wake. Kwa kama ni kulimaliza angelimaliza yeye na mtu wake, sio mpaka mnapelekana mahakamani kuhusu nini? Alafu kama kugawana mali, wewe una hela. Si umesema mimi na fedha, unagawa mpaka magari. Tawanyisha mali. Kwani shida nini ndugu zangu? Mbona vitu vidogo?
Uchi.
Hey.
Je, Diamond anakulipa kwa sababu unamuongelea vizuri au kwa sababu ni balozi wa Wasafi Bet?
Diamond mimi anilipi kwa sababu namuongelea vizuri. Diamond ni msanii anayependa maendeleo ya kila kijana. Hata ukiwa getini, wewe nikikutoa hapa nikakupeka kwenye geti anapoishi Diamond, getini tu unakuwa maarufu. Getini tu unakuwa maarufu. Kwa sababu Diamond ana nyota kubwa. Hebu tuongee ukweli. Huyu ndio H Baba wa zamani. Ongeeni tu ukweli. Angalia kijasho kinachotoka ni kijasho cha hela. Kinachuruzika ni kijasho cha fedha kupitia Wasafi Bet. Sasa leo huwezi kusema Diamond eti si yuko na tatizo. Mimi nikiona tatizo nasema baba, nalipwa vizuri, nakula vizuri, nakaa vizuri. Mimi naishi Mwanza nakaa Dar. Naishi Mwanza nakaa Dar.